الله أكبر الله أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu Waislam popote pale mlipo katika dunia hii, na alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, ama baad. Ndugu zangu, tumerudi kwenu mara nyingine tena ili kuweza kuwafanyia updates ama kuwaeleza nini kinachoendelea katika ujenzi wetu wa center ama msikiti na senta ya Dawah ya Mukurweini. Alhamdulillah, kabla sijazungumza niko na Sheikh Said Juma ambaye ndiye imamu wetu katika msikiti huu wa Mukurweini, na kabla sijazungumza chochote, ningependa nimpe fursa hii kwanza aweze kuwasalimia ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanaotazama chaneli yetu ya Straight Path TV Online Dawah. Karibu sana Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia sisi akatupa afya, fursa na wasaa wa kuwa mpaka wakati huu tuko katika dunia hii, na alhamdulillah tukiwa katika ulimwengu huu tunaendelea na kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawashukuru ndugu zetu kwa sababu ya kutusikiliza na kutuangalia katika chaneli yetu ya Straight Path. Alhamdulillah, tunashukuru. Kazi yetu hii ya da'wa inafanya kazi na ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kazi ya yoyote ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni kazi ambayo tulipawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka tufanye kazi yake hii ya da'wa, alitaka tuifanye kwa mali zetu na kwa nafsi zetu. Kwa hivyo alhamdulillah, wakati tunajitolea kwa ajili ya kazi hii bado inaendelea. Kweli mashekhe walikuwa wakienea katika Kenya na nchi jirani kwa ajili ya kutangaza kazi hii ya Uislamu, lakini wengi walikuwa wanakuwa ni wenye kuingia katika Uislamu, lakini sawasawa na mkulima ambaye kwamba analima mazao yake, lakini akishamaliza hana mahali ya kuyaeka yale mazao, yanakuwa yananyeshewa, yanapatwa na jua, yanaharibika. Ndio katika hii fikra ikaonekana ya kwamba ni lazima tuwe na senta ambayo kwamba yale mazao yakipatikaniwa itakuwa ni gala ambalo kwamba tunaweka mazao yetu. Kwa hivyo hapa malengo makubwa ya kituo hiki ni wakati tukitoka kwa ajili ya da'wa, wale ambao wanaingia katika Uislamu waje hapa wapate kupata elimu na mafundisho vipi watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja kama ambavyo kwamba wameingia katika Uislamu. Tuna vijana wengi ambao kwamba wameingia katika Uislamu saa hii, wengine wako shule, wengine wameenda makazi sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi hatuna senta ambayo kwamba tutaweza kufanya nini, kuwaweka wapate elimu vilivyo. Kwa hivyo malengo na majukumu, tunaona msikiti alhamdulillah ndio huo hapa umeisha, na vile vile msikiti kukamilika kwake ni lazima sehemu ya haja kwa sababu ya usafi, maana huwezi ukakamilisha swala, huwezi ukafika kwa swala ikiwa usafi bado. Tunaona tunakamilisha, tunaendelea na sehemu ya chooni ya wakina mama na vile vile ya wakina baba, na pia juu tunaendelea na nyumba ambayo kwamba ni makaazi kwa ajili ya imamu ambaye atakuwa anashughulika hapa, anawapa elimu na anaendeleza katika kazi za da'wa. Kwa hivyo shughuli hapa ni nyingi hivi sasa, bado hata ile mijengo yenyewe ambayo kwamba ni mijengo ya masomo ambayo kwamba ni madarasa bado haijaanza. Kwa hivyo ndugu zetu, tunachoomba ni kwamba tuwe pamoja vile ambavyo kwamba mnatusupport.
Biamwalikum, kwa mali zenu. Bado tunaomba kwa sababu ya kuweza kufanikisha mahali kama hapa. Itakuwa ni mtihani mkubwa sana wa kwamba tutakuwa tunasema tumeelimisha watu 100 ama watu 50 ama watu 10, halafu tunawaacha kule kule, hawawezi wakapata nini? Elimu. Sehemu zingine hata misikiti hakuna. Unasilimisha mtu na mwacha kule kule, anakuwa ni mwenye kurudi kwa sababu ya sehemu alizo. Kwa hivyo malengo haya, malengo makubwa ni kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu, wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu waweze kupata mafundisho. Alhamdulillah, Sheikh Ramadhani na Sheikh Yusuf ambaye kwa sasa hapa hawapo, lakini lengo lao hili walilolieka, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia, kwa sababu wao pia hawana kitu, lakini ni ile kujitolea kwa sababu ya nafsi zao na kuungana na nyinyi ndugu zetu ambao kwamba nanyi pia mnatusupport kwa hali moja ama nyingine. Kwa hivyo inshallah katika hapa Mukurweini Mosque ambapo tupo, hayo ndiyo ambao kwamba tuko nayo kwa wakati huu. Kawaida kazi inavyoendelea hivi, mjue ya kwamba ni mfuko unatumika usiku na mchana. Tuna mafundi, tukiangalia hapa ni gari ambalo kwamba limefika na limebeba mawe. Hata ukiangalia juu utaona yale mawe yako yanaendelea kumwagwa kwa ajili ya mjengo unaoendelea hapa kwa sababu ya da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu, wakiingia wasome, waijue dini yao. Kwa hivyo inshallah tutashukuru sana ndugu zetu wale ambao kwamba walitusupport na bado wanaendelea kutusupport. Tunawaambia ya kwamba chochote unachotoa utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa a'dhamu wa a'dhamu ajra, na utakipata kikiwa kina ujira mkubwa zaidi. Kwa hivyo inshallah ndugu zetu tunawaomba vile vile muendelee kutupa support yenu ili tuweze kufanikisha jambo hili inshallah, na ujira utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa ila huna inshallah, namrudishia kipaza sauti ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Ramadhan Kuria bin Kaguo, inshallah naye aendelee pale ambapo kwamba amefikia, ambaye ndio mufti wetu inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Mzee wangu hapo taharibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli Imam umesalimia na ukamaliza kabisa. Yenye nilikuwa nimekusudia kuyasema umefanya vizuri kuyataja ama kuyasema. Labda kwa kuongezea ni kwamba ndugu zetu wengine, kuna mmoja aliniambia, Ramadhan mkinyamaza Waislamu watanyamaza. Msione haya kusema mnachohitaji, kwa kuwa mkisema tutakuwa tumejua nini kinachopungua na nini kinachohitajika katika ujenzi wa msikiti. Msikiti alhamdulillah ulikamilika, lakini tunasema bado haujakamilika 100% kwa sababu kama alivyosema Imam, msikiti lazima uwe na sehemu ya kwenda kutafuta usafi, kujisaidia, na ndilo jengo ambalo mnaloliona hapa. Tumekuwa tukiwaeleza sasa hivi ni miezi 6 tangu kuanzia huu mjengo mpaka pale tulipofikia, na alhamdulillah hapa tumesimama ni kwenye parking ya msikiti huu, na gari hili ambalo limekuja ni kwa ajili ya kuleta hardcore ambazo haya mawe yatawekwa kwenye parking ili tupunguze matope kwenda msikitini. Na pia kuna sehemu hapa chini inahitajika pia tuweze kuweka kama ni kabro ama tukoroge ama vyovyote vile, kwa sababu maeneo ya huko Nyeri ni maeneo ambayo ni ya matope. Kama unavyoona ni sehemu ambayo kweli ni sehemu yenye rutuba, lakini pia mchanga wake ni mwekundu na matope ni mengi. Alhamdulillah, chooni tunaendelea na kumalizia malizia, lakini kumbukeni wapenzi watazamaji kwamba kazi hii ni kazi yenu, sio kazi ya Ramadhan Kuria wala Imam Said, ni kazi yetu sote tukishikana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ajalie ikhlas katika kazi hii, bila shaka itakuwa ni kazi yenye faida kubwa kwetu sisi na kwa Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hapa tunatembelewa na watu wa kila aina, viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, watoto kwa watu wazima. Ni sehemu ambayo ni kivutio cha wengi. Mimi husema kila siku, jengo lenyewe linawavutia watu kutoka mbali, wanasikia sifa za msikiti wa Mukurweini, wanakuja kutembea kujionea. Wengine wanatoka shuleni au kwenye maeneo ya ibada tofauti tofauti kuja kuona huu msikiti huu, tunasikia habari zake, kwani msikiti ukoje?
Ya ibada nyingi.
Maana wengine huona kwenye televisheni msikiti, lakini hapa umekuja kwao nyumbani.
Kikubwa wapenzi watazamaji ni kwamba hapa bado tuna mafundi wanaendelea na vyoo kama unavyoona kwenye picha, wanaendelea na kuweka vyoo. Tushaweka tiles upande wa ndani alhamdulillah, na vile vile tunahitajika kuweka vyoo. Na nyumba ya mwalimu imesimamisha mambo mengi sana, kwa kuwa kwanza hatuna madirisha kwa nyumba ya mwalimu. Tuko na vioo, yani glass ya kuweka kwenye madirisha. Vioo viko tayari. Unajua kuna tofauti ya vioo na vioo.
Na vioo.
Sasa watu wasije wakachanganyikiwa. Kioo kwa umoja kioo, kwa wingi vioo.
Vikiwa vioo.
Choo kwa umoja, kwa wingi vioo.
Ni vioo.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu window panes kwa wale ambao wanaelewa lugha ya Kiingereza. Hatuwezi kuweka kwa sasa kwa sababu zile ngazi ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kupiga plasta nyumba ya mwalimu kwa nje bado miti inatumika kwenye madirisha. Kwa hivyo tunataka ikiwezekana tumalize plasta kule juu. Alhamdulillah, kuna ndugu yetu mmoja alichangia upande wa kutafuta milango ya nyumba ya mwalimu ndani, lakini tunatafuta madirisha upande kwa mwalimu kule juu, ili tukishaweka madirisha wamalize kupiga plasta, tutoe na miti, tuje tumalize na choo huku nje, ili tuweke vioo na hizo vioo glass inshallah. Kwa hivyo tunarudi kwenu ili kuomba nguvu tuweze kukamilisha kazi hii. Kwa kweli kazi hii imechukua muda mfupi, lakini kwetu sisi wengine tumezoea kuzunguka kufanya mihadhara, tunaona imechukua muda mrefu, maana tunatamani sana tuweze kupambana na hawa kwenda viwanjani.
Kwenda kiwanja.
Tunatamani kwenda viwanjani kwa kuwa tunaona kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo inshallah, watukufu wa Islam, hata kama uliwahi kutuma mchango wako, basi tunarudi tena kwako, na yule ambaye hajawahi na pia anatarajia kufanya, inshallah Mwenyezi Mungu afanyie wepesi tuweze kukamilisha jengo hili inshallah. Kwa hivyo kwa leo ni hayo machache, kama tulivyosema, huyu dereva naye kaleta mawe haya, alijua tunahitaji, tukamwambia sisi hatuna hela. Akasema hapana, nyinyi ni Waislamu, tunajua tumefanya kazi nyingi na nyinyi, mimi nitawaletea tu, mtalipa baadaye mkipata. Naambia hapana, usiniletee, mimi sijui nitatoa hela wapi, lakini tutafute kwanza kwa Waislamu, tukipata tutakuita. Akasema hapana.
Inna Allaha ghaniyun.
Anasema hapana, mimi nitawaletea alafu mtanipatia baadaye inshallah. Kwa hivyo hizi ni hardcore kwa ajili ya kutengeneza parking na maeneo ambayo yanazingira mjengo wetu. Kuna sehemu lazima tukorogee na lazima kwanza tuweke hardcore. Kwa hivyo inshallah, watukufu wa Islam, tusitarajie kuna tajiri fulani atakuja msikitini kuja kuleta hela. Hapana. Mjengo wote huu umepitia michango midogo midogo kupitia chaneli yetu ya Straight Path TV ya online Dawah, watu ambao wanaona kazi inayofanyika na Mwenyezi Mungu naye anawagusa, anawaambia Allah takhafu. Wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo insha Allah sitaki kuongea mengi, jiangalilieni tu kazi jinsi ilivyo. Na Muislamu ukiona kweli kuna haja ya kufanya hilo, inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Na wale ambao hawana uwezo lakini wana nia ya kufanya, Mwenyezi Mungu pia awafanyie pesi katika pia watuombee dua, na vile vile Mwenyezi Mungu afanyie pesi wapate cha kutoa inshallah.
Tuomba dua zao inshallah.
Hata kama sio Mukurweini, Uislamu unatakiwa uzagae dunia nzima. Kuna ndugu zetu wako Palestina na kwingineko pia wana matatizo, ukienda Yemen, ukienda wapi, pia huko Waislamu wengine nao wanasaidia pia. Lakini kwa hapa tunaomba tuweze kumalizia hili jengo ili tuweze, na tena ikiwezekana, ndugu Waislamu, maana hatutaki tuwachoshe, lakini mimi naamini wakiona kazi inayofanyika Waislamu wako ready kusupport hii kazi. Kuna ukuta unaotakiwa kuzunguka msikitini, mawe hatuna, tunahitaji chuma kwa sababu ya kukoroga hizi beams. Na msikiti huu, area hii yote inatakiwa iwe na fence ama ukuta, ikiwezekana ukuta wa mawe, na tuweke na geti ili kuzuia ama kuweka security ya msikiti. Huku kila saa tunaokota uchafu, mbwa wanapita, wanawaka hata mlangoni, wanapita wapi, kwa sababu hatuna fence na mbwa ni wengi. Ndugu zangu, mazingira ya huku sio ya Kiislamu, ni mtihani. Kwa hivyo ili kulinda heshima ya msikiti na usafi, Nyumba ya Mwenyezi Mungu ikae katika njia ambayo ni inastahili, basi pia baadaye tutarudi kwenu inshallah tuweze kusaidiana hii parking iwekwe level yote vizuri, na vile vile kuwekwe na ukuta na gate inshallah ipatikane. Kwa hayo machache, Imam, sijui kama una lingine umebakisha kusema.
Mimi naona
Ngoja kwanza, nimeona huyu dereva naona anavuta sigara kwa mpaka wanatoa moshi kama train.
khairul kalam maqalla
Njoo kidogo tukuulize swali, lakini itabidi uzime kwanza, na sijui kwa nini hujasilimu mpaka leo. Kwanza tungependa utufahamishe majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu ni Charles Delito Ndegwa.
Na wewe ni Mkristo sugu,
Mimi ni Mkristo.
lakini sio
sio sugu?
Mimi ni Mkristo.
Unaonaje leo uwe Muislamu? Umetufanyia kazi nzuri, unatuletea mawe, unaleta kokoto, unaleta hardcore. Msikiti tangu tumeanza mpaka leo, wewe ndio mwenye kuleta hizi material. Vipi msikiti unaisha mpaka leo na hujataka kusilimu?
Nitasilimu wakati hiyo ikifika.
Wakati gani?
Hiyo itafika, hiyo wakati utafika ni kusilimu tu.
Sasa kwanza tunakuombea Mwenyezi Mungu akujalie uwe Muislamu, maana usiposilimu utaenda kwa shetani.
uwe Muislamu. Na sisi tutakuwa na hasara kubwa sana, maana wewe rafiki yetu.
Siwezi kataa hivyo mambo, hiyo mambo unasema, lakini unajua kusilimu ni kupenda kwa mtu. Tena kuangalia kitabu ya Biblia mzuri.
Ukisoma kwenye Biblia,
Huwezi sema ati nimesilimu bila kujua kile unavyosilimia.
lakini Yesu ndo anasema, ukisoma katika kitabu cha Yohana 12:25, mtu akipenda nafsi yake ataiangamiza, lakini anaichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo kusalimisha nafsi ni mafundisho ya Bwana Yesu. Ukisikia kujisalimisha ndo kusilimu. Sisi tunakusilimisha tu, lakini we mwenyewe unatakiwa ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo kwanza tunashukuru umetuletea material, lakini leo sisi hatuna pesa. Na kama nilivyokuambia kuanzia mwanzo, tumezungumza na Waislamu hapa ili waweze kufanya donation kwa ajili ya mjengo huu. Maana huu mjengo sio nyumba ya Ramadhan na sio nyumba ya imamu huyu, ni mjengo wa Waislamu. Kitu gani kimekupelekea mpaka unatuamini, unatuachia kwa deni mzigo?
Kitu kile kimetuma nimwashie mzigo na deni, ninajua mtalipa, pesa itapatikana.
Na sasa isipopatikana leo, usikie 2022 wakati Uhuru anaondoka kwenye urais, utangoja mpaka wakati huo?
Tutagoja, lakini tutagoja juu huwezi kutolea mtu kazi miaka mingi alafu baadaye akwambia hana pesa, usikie mbaya. Pesa kila mtu nakosa, lakini nadhani itapatikana.
Inshallah pia sisi tunaamini kwamba mzigo wako utalipwa inshallah, na pamoja na material zingine nyingi. Tunahitaji simiti kupiga plasta, tunahitaji ya madirisha, tumeshaongea na Waislamu na mambo mengine mengi. Na wewe sababu umekuwa rafiki yetu, ndio maana tumekuambia hayo, ukaa ukiyajua hayo inshallah. Kwa hivyo unaweza ukagurumisha gari lako, tuwekee hardcore zetu hapa inshallah, alafu tunakuombea Mungu silimu tena next time.
Next time tutajua. Unajua iko namna gani?
Usiposilimu utaenda motoni, nakwambia wewe.
Tumwage tu hapa.
Ehe, unaweza kumwaga hapo, hakuna shida. Vijana watakuja watapanga inshallah. Kwa hivyo hivyo ndivyo kazi inavyoendelea, alhamdulillah, na tunatarajia kila kitu kitaenda sawa. Namba zetu za simu ni zile zile, na unaweza ukachat na sisi kupitia WhatsApp business kwa nambari ambazo unaziona hapo, na kila kitu inshallah kitaenda sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angalieni kazi tu jinsi inavyoendelea. Naam.
Naam, inshallah wapenzi watazamaji, nafikiri mnaona wakati kazi hii ikiendelea, hii lori inaendelea bado kumwaga mawe, kuonekana kazi yetu bado haijakwisha, kazi bado inaendelea alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah, vile vile tunavyowaelezea ya kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ifanyike kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kazi iweze kufanyika. Ikiwa tunatengeneza mpaka parking, haya yote ni kwa sababu ya ionekaniwe kazi yenyewe ni gani ambayo kwamba inafanyika mahali kama hapa. Kwa maana wakati wowote ambao kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakujalia. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa yeyote ambaye atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtengenezea mambo yake. Kwa hivyo inshallah tunashukuru alhamdulillah, mzigo wa mawe ndio haya yamefika kuanza tayari kuendelea. Nafikiri labda leo ama kesho utapata akiendelea yakianza kupangwa mahali hapa. Leo hii nafikiri mnaona hata hilo gari likitembea linazama hapo chini, lakini mara nyingine nafikiri kija atakuwa halizami kwa sababu ya kupanga mawe haya hapa. Alhamdulillah, twashukuru Allah, ni kazi tu kuendelea, na kazi hii si yetu bali ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuona ni vipi ambavyo kwamba Uislamu utaweza kukua, Uislamu utaweza kuenuka katika sehemu hii, sehemu ambayo kwamba ilikuwa ni ngumu sana kusikia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala likitajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa, lakini leo hii alhamdulillah inakuwa mpaka walioko mbali wasiposikia adhana wanakuja kuuliza, kwani mashini yenu ilifanyaje? Kwani kuna nini siku hizi? Mbona hatusikie adhana wakati kuna shida labda ya stima? Kwa hivyo alhamdulillah, hivi sasa ni mji ambao umejaliwa, Allah amejalia anatajwa mara 5 kwa siku wakisikia, na ibada zikiendelea ndani yake kwa sababu ya masomo. Wale ambao walisilimu wanapata elimu kidogo kidogo, na vile vile pia wale ambao kwamba tayari wakiingia katika Uislamu wanaendelea katika ibada ya swala alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah twawaomba ndugu zetu na wote ambao kwamba ni Waislamu, dua zenu kwa wingi inshallah ziweze kufika mahali hapa painuke, na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii si kazi yetu, hii ni kazi ya Allah, na sisi pia ni viumbe wa Allah. Kwa hivyo sisi ni wahitaji zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukaona tumeiweka wazi ili iweze kutufungulia, ili kila mmoja aweze kuchangia katika kazi hii insha Allah. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu wale ndugu zetu Waislamu wale wote wale ambao kwamba tuko nao katika kusaidiana, na hata wale ambao kwamba tuko nao kwa nyoyo kutuombea dua, tuko nao kutupenda. Najua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kun aliman, kuwa mwalimu, au mutaalliman, au mwenye kujifundisha elimu, au mustamia, au mwenye kusikiliza, au muhiba, au mwenye kupenda. Kwa hivyo tunajua kwamba kazi hii imewabeba wote wale ambao kwamba alhamdulillah wanafanya kazi hiyo. Kuna wenye kufanya, kuna wenye kujifundisha, kuna wenye kupenda katika kazi hii inshallah. Na hapa ni kisima ambacho kwamba kisima hiki kilikamilika kwa ajili ya maji. Ikiwa yale maji ya mfereji yanayokuja labda atakuwa hayaji, maji haya yatakuwa yakisaidia kwa sababu ya usafi. Hapa ni mahali ambapo pamekamilika. Juu ndio itakuwa ni nyumba ya imamu akikaa kwa ajili ya ibada na shughuli zake inshallah. Na hapa chini napo mkiona hivi ni zile choo ambazo kwamba muliambiwa ya kwamba vimekamilika, bado sehemu ya chini ambayo leo hii tayari inawekwa zile beseni zake ambazo kwamba ni zenye kutumika inshallah. Kwa hivyo twawaomba Waislamu leo kuwaonesha jengo hili. Nafikiri mnaona tiles zinawekwa maridadi kabisa kwenye ukuta. Tiles zake ndizo hizi, za chini ndio hizi hapa, na tuweke viti hapa vya wale ambao kwamba wanakuja kwa ajili ya udhu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, kile ambacho kwamba mnakitoa, hii ndiyo kazi yake, hakiingii kwa mfuko.
Wa kwamba labda wa Sheikh Ramadhani labda nini ama vipi, bali kinatumika kwa sababu ya kazi hii. Nafikiri mwenye kutawadha hapa pia atakuwa mutmainna inshallah, kwa sababu mahala penyewe pasafi, lazima yeye pia atakuwa msafi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Akasema fatanadhafu, basi jisafisheni. Hapa mpakushika udhu inshallah kwa ajili ya swala, na hapa tukatengeneza bafu, pengine inshallah mahali ambapo kwamba mpa kuoga, ikiwa mtu pengine ana dharura ambayo imempata imembidi kuoga, itakuwa hii ni sehemu. Na vile vile hadha makanu lilkhala, hapa ni mahali kwa ajili ya kujisaidia. Zile choo ambazo mmeambiwa ndizo hizi, nafikiri mmeona tayari zimewekwa tiles hapa. Hiyo ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya wakina baba, vile mnavyoiona Waislamu wa kiume watakuwa wakichukua usafi wao hapa wakienda msikitini. Na upande huu mwingine ambao kwamba tunaelekea pia kuna sehemu vile vile hapa, ukiangalia ni kuingia msikitini, sehemu ya wakina mama. Ilibidi tujenge hii kwa sababu ya kuwahifadhi. Mkiona hivi vioo, tuliambiwa kuna vioo na vioo, hivi ni vioo vile ambavyo kwamba mtu akiwa ndani huwezi muona, lakini yeye anakuona. Ni kuhifadhi wakina mama, kwa sababu wakina mama katika dini ya Uislamu ni watu muhimu sana, ni watu wa kuhifadhiwa sana. Ndio maana wakahimizwa jilbab kwa mavazi yao. Inshallah watakuwa wanaweka viatu vyao hapa wakiingia ndani kufatekeleza ibada yao, na hakuna tashwishi yoyote ya kwamba kuna mtu ambaye anawaona. Na kabla waingie hapa, inshallah watakuwa wametoka hapa. Hapa ni mahala ambapo kwamba wao watakuwa wanachukulia udhu. Hapa ni mahali pao pa kuchukua udhu inshallah. Na vile vile hapa patakuwa na sink, sehemu ambayo kwamba unajua wakina mama ni watu wa urembo urembo na kujipodoa podoa kidogo. Inshallah tutaweka glasi ama kioo hapa, kile ambacho ni cha kujiangalilia inshallah, ili waweze kutengeneza ule urembo wao kabla wafunge niqab wawe wako sawa inshallah. Na vile vile pia hapa tukaweka yule ambaye atakuwa na dharura ya kuoga atatumia sehemu hii inshallah. Na vile vile katika haja nyingine, sehemu hizi mnazoziona pia nazo inshallah ni sehemu ambazo kwamba za kujisaidia. Mafundi ndio hawa wanaendelea chini, lakini kwenye ukuta mnaona tiles tayari tumeweka zote, sehemu zote zimewekwa tiles. Hii kelele mnasikia hapa ni kina Sheikh Muhammad wanang'ang'ana hapa wakitengeneza katika sehemu hii. Inshallah leo kufikia masaa au majira ya jioni mtaona ya kwamba itakuwa kazi hii ya kuweka hizi besen za haja itakuwa imekwisha inshallah. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, mjue ya kwamba hapa noera tu, hapa ni kazi, sio kwamba ni mahala pa kukaa, hapa ni mahala pa kazi inshallah. Wacha nirudishe kipaza sauti kwa shekhe wangu Ramadhani inshallah, na yeye aongee na nyinyi inshallah.
Naam, shukran sana Bwana Imam kwa maelezo hayo ya kina, na ni vizuri yale tunayosema mtu anajionea kwa macho yake mwenyewe. Lakini kabla hatujahitimisha, kwa kuwa tumeshaeleza mengi na kazi tunataka kuachia Waislamu waendelee na kazi yao insha Allah, basi wacha ni mchokoze kidogo huyu bwana, huyu fundi anaitwa Maina. Bwana Maina, hujambo?
Haya, yes, sir. Mzuri sana
Alafu unajua leo tunauliza mafundi wala hawajasilimu, mnangoja nini?
mafundi, tunangoja kazi ishe kwanza.
Kazi ishe kwanza eh?
Eh, eh,
Sawa sawa. Basi tunaombeeni mwe Waislamu. Alhamdulillah, huyu mwingine anaitwa Sheikh Muhammad, huyo ni Muislamu, lakini fundi mkuu wa plumbing anaitwa Maina. Sijui amebatizwa, unaitwa nani la kubatizwa?
Charles.
Charles.
Eh,
Ile jina Charles nao, fundi mkuu ni Charles, plumbing ni Charles, wa kuleta kokoto ni Charles. Najua Charles nilisikia maana yake anasema eti ni mkia wa panya.
hiyo sio kia panya hiyo.
Ni nini? Wanasema Francis ni mwinuko wa kaburi.
Eh,
Ukisikia eti Charles eti ni mkia wa panya, sijajua. Lakini karibuni sana na tunashukuru pia kwa kazi yenu nzuri.
Na Mwenyezi Mungu ataongoza muwe Waislamu. Usiposilimu utaenda motoni, shauri yako. Haya, kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah.